Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa Mbosso pamoja na Queen Darleen hawa ni washikaji na ushikaji wao ni mkubwa sana. Mtu mmoja hapa amenichekesha anasema ushikaji wa Mbosso na Queen Darleen, kuna kipindi ambapo Mbosso alikuwa ameshaamua kwamba yeye bwana anajitoa WCB kwa sababu hawampi airtime ya kutosha Queen Darleen. Unaona bwana, sasa sijui ni kweli au sijui ni uongo. Kwenye comment kuna mambo ya watu kweli kweli. Ndio maana nikawaambia kwamba kwenye comment bwana huku kuna vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunavipata kwa namna moja au nyingine, tofauti kabisa na vile ambavyo tulikuwa tunavifahamu. Kwa sababu kwenye watu kuna vitu. Sasa huyu hapa anasema Queen Darleen na Mbosso jinsi ambavyo wanapendana. Kuna kipindi Mbosso alitamani kutoka hata WCB kwa sababu hawampi airtime Queen Darleen. Si kimapenzi. Si labda wanapendana kimapenzi, no. Wanapendana kama kaka na dada. Ni watu ambao wanapendana sana, yani ile best friend, BFF yenyewe ndo hii sasa. Sasa kuna video ambayo hapa imeweza kupostiwa na Mbosso. Queen Darleen alikuwa ameenda kumtembelea Mbosso pale nyumbani kwake nadhani. So Mbosso akawa amemletea pale chakula, naona hapo manyama choma na pamoja na mandizi na nini, unajua zile. So Queen Darleen bwana, baada ya kuwa amepewa kile chakula akaanza kujisnap. Kujisnap ili aposti aseme jamani, karibuni chakula cha mchana na nini na nini, unajua zile. Sasa Mbosso akawa bwana amemuona. Baada ya Mbosso kuwa amemuona, Mbosso ndiye akachukua simu akaanza kumrekodi huku anamwambia huo ni upumbavu. Mnaenda kwenye miji za watu, mnapewa chakula, mnaanza kupiga picha, kujisnap na kile chakula, baadaye mnasema kwamba mko nyumbani kwenu mnakula, kumbe mko kwenye miji za watu. Huo ni upumbavu na ujinga. Tumsikilize hapo Mbosso akiwa anazungumza.
Anataka snap aonyeshe watu eti kama ipo kwake. Huo ni upumbavu. Umekuja kwa watu umekuta vitu, una snap unawatumia watu waonekane unakula kwenu. Huo ni upuuzi. Una mambo ya aibu wewe. Ovyo. Anataka snap aonyeshe watu eti kama ipo kwake. Huo ni upumbavu. Umekuja kwa watu umekuta vitu, una snap unawatumia watu waonekane unakula kwenu. Huo ni upuuzi. Una mambo ya aibu wewe. Ovyo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, so unaweza kuona hapo Queen Darleen anasema da, aisee wewe mjinga umenikata kinyama yani. Hapo maana yake Queen Darleen pia kumbe na yeye lengo lake ilikuwa ni kuja kututishia waja, kututishia wananzengo kwamba bwana, karibuni chakula na nini na nini, hapa nipo kwangu, nyumbani kwangu nakula, kumbe bwana yupo kwa Mbosso. Sasa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba sema hawa watu wawili ni mabesti sana ise. Hawa watu wawili ni mabesti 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 sana ise. Yakaja akasema alafu wanalazimisha watu waamini wao ni mastaa wakubwa. Kumbe kwenye fursa wenzetu kumbe kwenye fursa wenzetu wanapapitiliza hapo hapo. Sijui ana maana gani huyo. Alafu wanalazimisha watu waamini wao ni mastaa wakubwa, kumbe kwenye fursa wenzetu wanapapitiliza hapo hapo. Huyu akaja akasema hawa watu wanaelewana sana ise, akaweka emoji za kushukuru. Akaja akasema sana yani, kwa sababu kwamba hawa sasa ndo maswaiba kweli kweli. Yani unaambiwa Mbosso ashawahi kutaka kutoka WCB, kujitoa WCB kisa Queen Darleen hapatiwi airtime ya kutosha kwenye kundi. So hii ndo comment ambayo nilikuwa naambia kwamba bwana ati anasema Mbosso alitamani kuna kipindi alitaka kutoka WCB kisa Queen Darleen hapatiwi airtime. Watu wanajiuliza hivi Queen Darleen bado yuko pale WCB, ni msanii wa pale WCB au vipi? Kwa sababu afanye muziki na nini, sasa sijui analipwa hela au alipwi. Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanajiuliza lakini hawapati jibu. Labda ndo hivyo muziki kasha staff kimya kimya, lakini sisi hatufahamu.
You never know. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba oh, noma sana ise. Kwa sababu kwamba hivi hawa si wangedate tu jamani. Wanaendana sana ise. Kwa sababu kwamba hapana, mzururaji tu sasa hivi. Kwamba eti Queen DARLEEN sasa hivi ni mzururaji tu. Queen DARLEEN by the way, juzi hapa alionekana na chamba, watu wakasema kwamba amerudiana na mume wake. Kumbe bwana inawezekana tena sijui akuwa amerudiana. Sasa sijui yule ambaye alikuwa anasema kwamba amelala kwangu tamu nampatia, sijui ni nani. Mwanamume sijui mwingine tena, wasanii wanahangaika. Du. Ni kama tunda tu, leo yuko huyu na huyu, kesho yuko na huyu, leo yuko sijui na nani. Kesho kutwa yuko sijui na nani, yani ni watu wa kuhangaika kweli, yani ni watu wa kuhangaika kinoma noma. Naona bwana. Haya yote ni kutafuta maisha, au sio? Hiyo yote ni kutafuta maisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Mbosso kidogo aseme huo ni Yeye akaja akasema ehe, si alipewaga iPhone huyo. By the way alipewa iPhone na yule nani yule? Shu Saluni. Rafiki yake sana yule, japokuwa Mange Kimambi aliwazushia skendo chafu chafu. Lakini wao naona wanapendana kweli kweli na maisha yanaendelea. Mambo ya Mange Kimambi hayawaumizi kichwa. Wao wako busy na maisha yao. Mange Kimambi aseme vile atakavyosema, lakini wao wako busy na maisha yao. Na maisha yako good kwa upande wao. Kwa hiyo manake hawahangaiki kabisa na maneno ya Mange Kimambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi huyu Queen DARLEEN bado ni msanii wa pale WCB? Hilo ndo swali ambalo hata mimi najiuliza sana ise. Bado ni msanii sijui pale. Kwa sababu ukipita kwenye akaunti yake ya YouTube, ngoja tuangalie hapa Queen DARLEEN. DARLEEN. Ukipita kwenye akaunti yake ya YouTube hapa. Acha tuone hapa. Ngoma yake ya mwisho kutoka ina miaka mingapi? Ngoma yake ya mwisho miaka 2 iliyopita. Na hii hapa hivi ni CCM. CCM safi. Ndo ngoma yake ya mwisho kutoka miaka 2. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Hapa naona hapa video ya mwisho pia kuposti ni Queen DARLEEN akiwa kwenye uzinduzi wa rafiki yake Shu Saruni. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.